Hello, habari yako. Nafurahi sana kuweza kujumuika na wewe. Hongera sana kwa mwanafamilia kwa sehemu yetu ya hapa kwenye channel yetu ya YouTube. Usisahau kusubscribe hapo chini. Andika ni kitu gani ambacho natamani kiongelee ili kiweze kukusaidia wewe kuweza kuondokana na changamoto ambayo inakusumbua ya kiafya. Pengine umehangaika kwa kipindi cha muda mrefu, umetumia njia mbalimbali ambazo hazijakusaidia kuweza kusuruhika kabisa kuondokana na hili tatizo. Zipo njia mbalimbali ambazo ukizitumia kama utakuwa umezifanya kwa usahihi zitaweza kukusaidia kuondolea changamoto yako. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia kokwa la parachichi kuweza kuondokana na changamoto ya pressure, aidha iwe ni pressure ya kupanda au pressure ya kushuka. Ukitumia kokwa la parachichi kwa usahihi utaweza kuondokana na changamoto hii ambayo imekusumbua. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa utafute kokwa la parachichi, limenye vizuri, liondolee ule uchafu wa juu, then fanya vyovyote iwezekanavyo lisage upate unga. Unaweza ukatumia kunio kwa ajili ya kutengeneza ili tupate unga. Baada ya hapo ya kukuna kupata unga, fanya utaratibu wa kuanika, lakini unapokuwa unaanika usiweke juani, kwa sababu ukiweka juani maana yake utapoteza ule ubora wa dawa, hatutapata kile ambacho tunakihitaji kikusaidia wewe. Baada ya hapo unaweza ukaanika aidha ndani, ukaanika jikoni, vyovyote vile, lakini usiweke juani, kwa sababu ukiweka juani kitakachofanyika ni kwamba ile dawa haitafanya kazi kama ambavyo tunatamani ifanye kazi. Kwa hiyo baada ya hapo kukauka, ule unga wako umekauka vizuri, unachotakiwa kuwa unafanya, unatakiwa kuwa unachota kijiko kimoja, unaweka kwenye maji ya vuguvugu glasi iwe moja, maji ya vuguvugu glasi moja, unakuwa unatumia asubuhi, unatumia na usiku wakati wa kwenda kulala. Asubuhi kabla hujala kitu chochote, na usiku ni baada ya kula chakula. Zingatia jambo hili. Kama unatumia dawa za hospitali, unatakiwa kuwa unatofautisha saa moja. Mfano, hii njia niliyokuelekeza, kama utakuwa umeitumia saa 2, dawa za hospitali zitumie saa 3. Hii njia niliyokuelekeza, kama umeanza na dawa za hospitali umezitumia saa 12, hii njia niliyokuelekeza itumie saa 1 asubuhi. Kwa hiyo weka interval saa moja, usitumie kwa wakati mmoja, kwa sababu miili yetu ina reaction mbalimbali. Unaweza ukareact, unaweza ukareact alafu ukajisikia vibaya kwa sababu umepanga ratiba ya kwa pamoja au umezitumia kwa pamoja, ikatokea infection nyingine ambayo hatukuitegemea, na sipendi tokee hivyo, kwa sababu nakuelekeza hivi ili uweze kupata matokeo yale stahiki ambayo nimekuelekeza. Kupata matokeo ya darasa hili unatakiwa kuenda nalo kwa kipindi kisichopungua miezi 3, kwa sababu changamoto zinatofautiana na ukubwa wa tatizo zinatofautiana. Kwa hiyo fanya zoezi hili kila siku kila siku kila siku bila kuacha. Unga ukiisha unatengeneza mwingine, ukiisha unatengeneza mwingine. Tuhakikishe kwamba tunapata matokeo yale ambayo tunakusudia. Kama unatamani kushikwa mkono, unaweza ukatupigia simu kupitia namba hizi 0744553357, nasi tutakushika mkono, tutaweza kuelekeza kama unahitaji usaidizi wa karibu au unahitaji ushauri zaidi. Tupigie namba hizo ambazo nimezitaja, tutaweza kukusaidia kuweza kuhakikisha unaondokana na hiyo changamoto. May God bless you. Peace out.